Mkazi wa Mahina jijini Mwanza, Anastazia Katabazi, miaka 32, amefariki dunia kwa kugongwa na gari lililoacha njia na kuwagonga watembea kwa miguu sita, ambapo kati ya hao wawili wamelazwa na wengine watatu kuruhusiwa kurudi nyumbani. Ajali hiyo imetokea leo Aprili 24 mwaka 2024 muda wa saa 1 na dakika 20 asubuhi katika eneo la Mwananchi barabara ya Mahina, ambapo gari namba T 744 DSG aina ya Toyota Haice likiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika kwa sababu amekimbia, liliacha njia na kuwagonga watembea kwa miguu. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema gari hilo ambalo sio la shule lilikuwa limebeba wanafunzi wa Nyanza English Medium kutokana na gari la shule kupata hitilafu, ambapo hata hivyo hawakupata madhara na kuruhusiwa kuendelea na masomo.
Leo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 1:20 huko eneo la daraja la Mwananchi barabara ya Mahina na Mwananchi, gari namba T 744 DCG aina ya Toyota Haice. Gari hii ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye bado hajafahamika jina lake kwa sababu amekimbia. Liliacha njia na kuingia sehemu ya matengenezo ya daraja na hivyo kugonga watembea kwa miguu na kusababisha kifo cha mwanamama ambaye anaitwa Anastasia Godian Katabazi, miaka 32. Huyu ni mkulima mkazi wa Mahina, na ajali hiyo pia aliweza kuwagonga waenda kwa miguu ambao ni Irene John Lugiko, huyu ni Msukuma, miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mahina, ambaye kwenye ajali hiyo ameumia kichwani na mguu wa kushoto. Anaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya Sekou Toure. Taarifa tunazopata mpaka sasa ni kwamba afya yake inaendelea kuwa vizuri, amepata huduma nzuri kutoka kwa madaktari wetu. Wa pili ni Obedi Mbasa, miaka 33, Mjita. Huyu ni fundi ujenzi mkazi wa Mahina. Huyu anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, naye tunaelezwa kwamba afya yake inazidi kuimarika. Lakini wengine ni David Bernard, huyu ni Mjaruo, fundi ujenzi, miaka 25. Huyu ameumia kichwani, pia anaendelea na matibabu, afya yake inaendelea kuimarika pia. Kuna wengine wawili ambao ni Musa Ramadhani, miaka 8. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili Buzuruga C, anaishi Mwananchi. Huyu ameumia mdomo. Taarifa tulizonazo ni kwamba ametibiwa kituo cha afya cha Buzuruga na ameruhusiwa. Watano ni Kasta Zakaria, miaka 9, darasa la 4, Nyanza English Medium, anaishi Maisha Plus, ametibiwa na kuruhusiwa kituo cha afya cha Buzuruga. Gari hilo, huyu mtoto naye apata maumivu kidogo, ametibiwa, ameruhusiwa kama nilivyosema. Gari hilo lilikuwa limebeba wanafunzi wa Nyanza English Medium na wanafunzi wengi walikuwa kwenye gari ya kupata madhara, waliendelea na baada ya kutolewa kwenye ile ajali waliendelea na ratiba zao za shuleni kama kawaida, wamepelekwa shuleni. Lakini gari hii sio school bus. Walilazimika kuchukua gari kwa sababu gari lingine ambayo itakiwa kuwabeba kama school bus au wanafunzi ilipata hitilafu. Lakini kutokana na tukio hili, jeshi la polisi tunaendelea na msako mkubwa kumtafuta yule dereva aliyehusika katika tukio hilo la ajali.
Obedi Mbasa, mmoja wa manusura, akisimulia namna ilivyotokea, amesema mbali na yeye kupata majeraha, amempoteza mke wake huku kijana wake wa kazi naye akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Sekou Toure.
Ipuli kule. Ilikuwa ni majira asubuhi, niliondoka mimi, mke wangu pamoja na kijana wangu wa kazi, tunaelekea kazini. Lakini pia mke wangu alikuwa amebeba chai kwa ajili ya kumpelekea shemeji yangu chai kwa ajili ya amejifungua hapo maeneo ya Buzuruga hospitali. Sasa tumeshuka vizuri tu. Ukifika eneo la Buzuruga pale Mwananchi, kuna uzio umewekwa. Ule uzio umewekwa kwa ajili ya matengenezo ya daraja limeharibika. Kwa hiyo wameweka wapita kwa miguu ndio wanaweza wakapita pale, lakini magari hiyo njia imefungwa. Sasa katika tumeshafikia hilo eneo, tumeingia wote, tumevuka, tunaendelea kwenda ng'ambo ya pili kutokea maeneo ya Mwananchi Plaza.
Tukasikia tu mshtuko, mlio mkubwa nyuma huku. Sikujua nini kimetokea, lakini mimi binafsi nilijiona nimeburuzika kwenye lami kwa muda kama sekunde 5 mpaka 15 hivi. Naburuzika, nakuja kutaharuki, kumbe kuna gari ilikuwa imebeba wanafunzi, ikawa imefeli breki, ikawa imeparamia zile bati, ikawa imetuvamia upande wa pili huku. Kwa mke wangu yeye aligongwa amekufa pale pale, kwa nimepoteza mke, lakini kijana wangu wa kazi yuko jirani hapo, yeye ameumia, amechanika sikio, lakini pia madaktari wanaendelea kumwangalia zaidi. Mimi pia nimejeruhika, lakini nimeshapata matibabu, naendelea vizuri. Kwa hiyo kilichotokea zaidi ni kwamba gari ilifeli breki, likawa limetuparamia upande wa pili, likawa limetuburuza pale. Mke wangu ndo aliumia vibaya, ilipelekea umauti wake.
Majeruhi mwingine ambaye pia ni mkazi wa Mahina, Irene John, amesema baada ya ajali hiyo kutokea, askari wa barabarani alifika na kuita bajaji ambayo iliwakimbiza katika hospitali ya Sekou Toure.
Nilikuwa nikitoka kwangu naelekea kwenye biashara zangu, nimefika maeneo ya hapo Mwananchi darajani, ili kwamba nikapande haisi ili niende kwenye biashara zangu. Nilipofika hapo Mahina, hapo Mwananchi darajani hapo, kuna daraja lilishabomoka pale, wamelizungushia uzio kabisa wa mabati, hamna gari ambalo linapita wala pikipiki. Sasa tukawa tumeshaingia kabisa, kuna kamlango tu kadogo ka kuingilia kwa wanaotembea kwa miguu. Nikawa nimeshaingia mle ili nikavuke ng'ambo ya pili kwenye mlango wa pili, sasa nitoke kwenye ule uzio. Niko humu lakini nilishangaa tu nasikia mlio mkubwa kabisa, afu niko chini. Nikajikuta niko chini. Baadaye nikaamka, nikawa ninajiuliza ni nini, nikawa nawauliza watu wamejaa hapa, nawaambia kuna nini? Kuna nini? Wakasema kuna ajali. Nikijitazama damu zimejaa, zimejaa. Baadaye nikasema baadaye nilipotazama kwa mbele nikaona kuna haisi ilikuwa imebeba wanafunzi wadogo wadogo hawa. Baadaye hiyo haisi nahisi ilikwama maeneo hayo, wanafunzi wakawa wameshuka, wakawa wameteremka sasa. Lakini kwa muda huo nikawa naona na wengine wenzangu wako wamelala tu hapo chini, hata hawawezi kuamka. Kuna mama mmoja nilimuona hawezi hata kuamka, ameumia kabisa, yani kwenye kichwa amesagika kabisa, hawezi kunyanyuka. Na kuna kaka mwingine nikamuona na yeye alikuwa ameumia vibaya. Na kuna mwingine nikamuona pia yeye alikuwa amesimama sasa analia, alikuwa analia anasema huyo ni mke wangu, mnisaidie. Mimi nikaa kwenye hiyo hali ya kulia, tunasema jamani, tunaomba msaada, mtusaidie, mtupeleke mapema, maana damu ilikuwa inavuja kichwani na kwenye miguu. Mtusaidie, mtupeleke mapema jamani, tukapate matibabu. Baadaye trafiki alikuja maeneo hayo, alivyofika hayo maeneo akaamrisha bajaji ije. Bajaji ikaja ikatuchukua, tulikuwa wanne, ikatuchukua, tulikuwa wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Hasa huyo mwenye bajaji hakujua sasa sehemu ya kuelekea, maana trafiki alikuwa hajamwambia aende wapi. Sisi tukamwamrisha tupeleke Sekou Toure hospitali kubwa, tupeleke huko huko. Ndio akatuleta huko. Tulipofika huko tulipokelewa, wakaanza kutupa huduma.
Naye dereva bajaji katika kituo cha Mwananchi Darajani, David Samo, mbali na kueleza namna alivyoepuka ajali hiyo, ameiomba serikali kupanua barabara hiyo au kutengeneza nyingine katika kipindi hiki ambacho ujenzi wa daraja unaendelea.
Kiukweli haya mazingira sio salama. Nilikuwa naomba tu serikali, kwa sababu ipo kwenye ukarabati, wangetutafutia njia mbadala au hii njia wangeipanua hapa hivi kona ili vyombo vya moto vipite vizuri, kwa sababu hii kona ni mbaya, alafu hapa hivyo wamepaziba. Kwa hiyo mtu anatoka huku juu akiwa yupo kasi, kukata kona kwenda huku inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi afanyeje? Anyoke huko. Kwa hiyo kama serikali ingetuangalia ikaturekebisha, ikatutafutia njia mbadala ya kupita katika daraja hili.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Sekou Toure mkoa wa Mwanza, Dr. Engelbert Luhuya, amethibitisha kupokea majeruhi watatu wa ajali hiyo, huku mmoja akiwa ameaga dunia. Hata hivyo, amesema baada ya kupata matibabu majeruhi wanaendelea vizuri.
Tumepokea majeruhi watatu Waliopata ajali, lakini pia na mwili mmoja wa marehemu. Na katika hao majeruhi watatu, wawili ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Na katika hao majeruhi watatu, wawili hali zao sio mbaya sana, kwa maana ni majeruhi ya mmoja amepata michubuko lakini ameshaanza matibabu, na mwingine amepata kuumia, amevunjika labda miguu lakini na kuchanika nyama, ameshonwa lakini anaendelea na matibabu, na mwingine pia ameumia maeneo ya kichwa na kuna eneo la sikio ambaye pia ameshonwa na matibabu bado yanaendelea kwake pia, ambayo tunahitaji pia kufanya vipimo vya CT scan kuona zaidi kama ameumia kwa ndani kuna ubongo. Na huyo mmoja ambaye ni mwili wa marehemu uliletwa akiwa ameshafariki kabisa, kwa hiyo umehifadhiwa mochwari.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.